Tanzania kufahamu, kwa yule ambaye akufahamu, ushindi umeupokeaje? Kwa mara ya kwanza tunachukua mkanda, umeupokeaje?
Sasa mimi sio mgeni kwao, ni Pelembele. Sio mechi yangu ya kwanza kuniona, ni mechi nyingi zipo ambazo nilizofanya vizuri na hii hapa nimefanya vizuri zaidi in short. In short yani watarajie mazuri kwa sababu mimi siliziki siku zote. Hata ninapodondoka vile vile huwa sichoki, nainuka, nasimama na train, naamini one time nitasimamisha, na hapa kwenyewe bado ushindi nilioupata ilikuwa sio malengo, ni yangu mimi nimpige knockout, ila ndio hivyo. Nashukuru kwa hiki nilichokipata kidogo kwa sababu nimeonyesha vile vile.
Hicho ndicho alichokuwa anauliza baadhi ya mashabiki. Mpinzani alikuwa anaonekana kama amekubali kwenye raundi za mapema kabisa, lakini wewe ulikuwa unaonekana bado unataka mchezo wa kucount, unapiga na kutembea. Ile ilikuwa inatokana na nini?
In short, mimi naamini knockout inatokea tu automatic, sio kwa kuforce unapomwona mpinzani kalegea. One time mtu mwingine, boxing ina mambo mengi, mtu anaweza akaonesha kalegea, lakini vile vile ana mitego yake anaiseti. So unajua, japo kwa nje mlikuwa mnamuona kalegea kwa nje, lakini mimi nilikuwa nikiingia nikikutana na shoti zake nasikia kabisa bado ana power na energy. In short, nilikuwa naona kama rejesha, ndio maana nilikuwa namuweka mbali, ninapopata fursa napiga. Kwa vile vile nilikuwa nasikiliza na kamati yangu nyuma. Kama hivyo kama Kapteni Ubwa alikuwa ananiambia kwamba hata kama unapomwona vipi kalegea usionyeshe moja kwa moja, jabu muda wote ile ndio sehemu ya defense kwako. Wewe unapiga, unaulizia, unapoona sehemu papo wazi ndio unapiga. So upige tu kwa sababu kalegea hata kama akiwa amefunga nitakuwa napoteza energy mimi mwenyewe.
Tungependa kujua pambano ilikuwa ni la ubingwa na umekamata mkanda wako wa PST. Hii ni kwa mara ngapi unapambana mapambano ya ubingwa na hii ni mara ngapi unapata mkanda?
Hii ndo mara yangu ya kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni kilio changu, nilikuwa naomba nianze na awali kwa ubingwa wa PST, ila watarajie mazuri yanakuja mengi na mengi na mengi. In short, mimi malengo yangu kumiliki mikanda ya dunia, wenyewe mnaelewa.
Na huu mkanda ni kwa niaba ya nani? Tukizingatia leo ni Box on Boxing Day, usiku wa zawadi.
In short, hii mkanda ni kwa niaba wa Watanzania wote. Pamoja na wana Mabibo na Majokeli area pamoja na Zingiziwa Boxing Promotion. Asante sana meneja Kaniki kwa malazi yako, kwa sababu ulinipatia hoteli kulala hapa Butiama Hotel, nilikaa kambi Chanika hapo Zingiziwa, nilikaa chini ya mwezi mzima kwa uongozi wake yeye meneja Kaniki, mheshimiwa Kaniki pale pamoja na Blaza Madu. Nashukuru sana kwa nanili zako pamoja na kapteni wangu Ubwa in short, na pamoja na timu nzima ya Kinyogoli Foundation, Kapteni Ibrahim Class bila kumsahau. Wenyewe mnaona ninachokifanya pale, sio mimi.
Shukran sana.
Asante sana.